Wapenzi wa mapishi, karibuni sana jikoni kwangu ambapo siku ya leo tunatengeneza royal icing, yani icing sugar special kwa ajili ya kupambia cookies. Hizi ni zile cookies ambazo unaweza kuwa umeziona sehemu mbalimbali au umezijaribu, umepika mwenyewe nyumbani, ambazo zinakuwa special kwa ajili ya sherehe tofauti, yani kama Krismasi, Pasaka, birthdays, au kama unaenda kwenye shughuli tofauti wanatoaga kama zawadi kawaida, au unazikuta tu mezani zimepambwa. Kawaida zinakuwaga ni nzuri na zinapendeza, na vile vile kama unajua kuzitengeneza, kutengeneza pia ni kazi rahisi sana. Na icing sugar hii kwa kweli haihitaji viungo vingi, inahitaji tu viungo vinne ambavyo ni vikombe 4 vya chai vya icing sugar, nina vijiko 7 vya chakula vya maji ya kawaida, nimetumia maji ya kunywa ya chupa, nina vijiko 2 vya maji ya limao na vijiko 3 vya chakula vya meringue powder ambayo ni special kwa ajili ya kutengenezea royal icing. Na vile vile nina vipipipipi kama urembo wa juu, kwa sababu nitakuwa napamba hizi cookies na miwa ili afurahie. Na pia nina rangi tofauti, tutaweka rangi tofauti, na kwa hiyo nina rangi za gel za kuchanganya kwenye icing sugar na nina rangi za kuchora ambazo tutatumia kama zitahitajika kuchora ikibidi. Kwa hiyo sasa tuelekee kwenye kuitengeneza recipe yetu. Kwa kuanza kutengeneza recipe yetu, nitaanza kwa kuweka icing sugar kwenye bakuli, alafu nitaongeza na viungo vingine vilivyobakia, yaani meringue powder na maji ya limao na yale maji ya kunde. Baada ya hapo nitachanganya mpaka ichanganyike vizuri kabisa. Nitakwangua kwangua ya pembeni ili kila kitu kichanganyikane vizuri kabisa. Nitaendelea kuchanganya. Kama unavyoona uzito unaendelea kubadilika, kwa hiyo inazidi kuwa nzito zaidi na inazidi kuwa nyeupe zaidi ninavyozidi kuikoroga. Kwa hiyo kama mnavyoona imebadilika, imekuwa hadi nzito kabisa. Hapa iko tayari. Kwa hiyo kwa kupamba kwenye kuki utaamua mwenyewe, kama unaona ni nzito sana ongeza maji au maji ya limao kidogo, na kama unaona imekuwa nyepesi sana unaweza ukaongeza pia icing sugar kidogo. Unaongeza kidogo kidogo mpaka upate uzito unaopata. Kwa hiyo kwangu unaona imekuwa nzito kidogo, nitakachofanya nitaongeza maji ya limao kiasi, alafu nikoroge tena kidogo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba ukinyanyua mashine, ukijua kama iko tayari, ukinyanyua mashine iwe inachuruzika hivi, alafu ikichuruzika ikienda kwenye bakuli isambae haraka, yaani ndani ya sekunde kama 20 iwe imeshasambaa chini, ndio utajua kama itakuwa tayari. Kama hivi ndio utajua kama itakuwa tayari au bado. Kwa hiyo ya kwangu naona iko tayari, nitaanza kuiweka kwenye cookies. Endapo itakuwa nzito au itahitajika kubadilika tena, nitaibadilisha. Kwa hiyo nitajaribu mfuko wa kwanza wa cookies kwanza, nitaweka kidogo kwenye mfuko, nianze kupamba cookie ya kwanza. Ikishindikana, nikiona inakuwa nzito sana, nitaongeza tena maji ya limao. Kwa hiyo kama tulivyoona, tumeshachanganya icing sugar yetu iko tayari tayari kabisa kwa kuweka kwenye cookies. Kwa hiyo kinachofuata ni kuiweka kwenye mfuko wa kupambia. Cookies zinapendeza zaidi ukizipamba kwa kutumia hii mifuko, kwa sababu ni Cha kwanza ni unatumia mara moja unaitupa, na cha pili kwenye kupamba inapendezesha sana, ni rahisi kutumia. Na katika kuweka kwenye mfuko natumia glasi ambayo itanisaidia kuiweka kiurahisi bila kuchafua, kwa sababu hii icing sugar ni nyepesi sana, kwa hiyo ni rahisi kuchafua. Kwa hiyo nitaichota na kijiko niweke kwenye mfuko kiasi nitakachohitaji kwa sasa hivi, kwa sababu kwa sasa hivi nahitaji kidogo nyeupe, alafu nyingine nitaigawa tena niweke rangi tofauti kwa ajili ya kupambia. Kwa hiyo mfuko nikishamaliza kuiweka tu nitauvuta kabisa kwa juu, kama mnavyoona imetoka vizuri safi. Kwa hiyo kitakachofuata tu ni kukata chini na mkasi na kuanza kupamba cookies. Na huku juu unaweza ukafunga na kifaa chochote ambacho ni rahisi kwako ambacho unacho unaweza kutumia. Na kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kwenye kupamba cookies. Hizi cookies kama mnavyoziona nilizioka jana kwenye video iliyopita. Nimezilaza kwenye friji ili wakati wa kupamba ziwe za baridi. Zikiwa za baridi ina maana ukipamba icing sugar inakauka kwa haraka zaidi. Kwa hiyo niliweka kwenye friji, sasa hivi ni za baridi. Tutazitoa tuanze kuzipamba.
Kwa hiyo tukishamaliza kuchanganya icing sugar yetu au royal icing yetu, ni muda wa kupamba, na kuanzia hapo unaweza ukapamba kutokana na unavyopenda wewe mwenyewe. Kwa mimi naona ukitumia mifuko kama hii ya kupambia inakuwa ni rahisi zaidi, na unaweza ukakata vitobo kutokana na nini unachotaka kupamba, na ukitumia mifuko ina maana unaweza ukachora kitu chochote unachotaka kwenye cookies zako. Kwa kawaida mimi huwaga pembeni naanza natengeneza nzito nzito kiasi ya kuzungushia ili kuweka mstari ambao umenyooka. Kwa wale wataalamu wa kupamba, unajua kunyoosha mistari, mnaweza mkanyoosha zaidi. Mimi kwangu hapa 0 kama unavyoona. Kwa hiyo naweka mstari pembeni. Kwa hiyo kama unatengeneza ya kwako nzuri, unaweza ukafanya mstari ukawa umenyooka zaidi. Alafu baada ya hapo sasa ndani tunaweka ambayo ni nyepesi kidogo, na unaweza sasa ukaipamba ukaweka mambwembwe kama unavyopenda wewe, chochote unachotaka.
Kwa hiyo kama tunavyoona tumemaliza kutengeneza icing sugar yetu na tumeshaiweka kwenye cookies tayari. Umeona inavyotoka vizuri na ilikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo kwenye hii recipe ukishaitengeneza, unachohitaji ni mifuko tu kama hii, unaweka kwenye mifuko yako, unapamba cookies kwa jinsi unavyotaka wewe, umbo unalotaka wewe, na uandika chochote unachotaka wewe kwa juu. Kama kwa mimi, kwa sababu ilikuwa ni Pasaka, kwa hiyo tumetengeneza visungura, tumetengeneza butterflies, vipepeo na visungura vya aina tofauti, tumeweka maua ya aina tofauti, vipambo vya aina tofauti kwa level ya mtoto, kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya mtoto wangu na ana miaka 2 tu, kwa hiyo inamtosha, anafurahia sana. Lakini kwa wengine kama wewe unahitaji kwa ajili ya kitu serious zaidi, unaweza ukautumia muda mwingi zaidi kutengeneza zikawa nzuri zaidi na watu wako wakafurahia. Kwa siku ya leo tutaishia hapa. Tunasema asanteni sana kwa kutufuatilia, asanteni sana kwa kuangalia recipe zetu, na vile vile kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, karibu subscribe. Msisahau kutufuatilia Instagram, Facebook na kutembelea blog yetu www.jikonajane.com. Kwa niaba ya Mila tunasema asanteni mpaka wiki ijayo.
Bye bye. Mwah. Come here, make cookies. Eat the cookies. The bunny.
Yeah.
The bunny.
Bye.
The bunny. More funny. I love it. It's messy. It's messy. I need to cookie. It's about the cookie. Excellent.
Excellent.